Naam, bwana, hii ni video ya pili sasa hivi inaonekana huko Canada ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anashuti. Yani hii ni video ya pili Harmonize anashuti huko Canada. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba Harmonize of course, hii ni wiki ya pili sasa hivi tunaimaliza, tunaelekea ya tatu. Konde yupo Canada huko na alienda huko kwa shughuli za kikazi kama unavyoelewa kwamba alikuwepo huko kwa ajili ya kushoot, kwa ajili ya kwenda kufanya show katika baadhi ya majimbo huko nchini Canada. Au vipi bwana, amefanya show katika sehemu nne tofauti tofauti. Umeona bwana, na show zake zilienda vizuri na tulikuwa tunaripoti kwa kila show the way ambavyo ilivyokuwa inaenda hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo kwa watu ambao wako karibu na sisi, ambao watu wamesubscribe wote, nadhani watakuwa wanafahamu jinsi ambavyo show za Harmonize zilivyokuwa zinaenda katika kila jimbo la huko Canada ambapo alivyokuwa ana perform. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili na wewe pia usio unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So tukiendelea kwenye hiyo habari ni kwamba tunakumbuka alipofika tu Canada, Harmonize alienda kufanya show katika sehemu ambayo inaitwa Toronto. Huu ni mji mkuu wa Canada, lakini ukiachana na Toronto alienda Idaho, alienda Ottawa na siku ya Jumamosi usiku alimalizia show yake katika sehemu ambayo inafahamika kwa jina la hii ni eneo ambalo linaitwa Edmonton. So huko Edmonton bwana, ndo sehemu ya mwisho kabisa Harmonize kufanya show. Kwa hiyo amemaliza tayari na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo moment zilikuwa ni nzuri, na baada ya hapo, kabla hajafanya show Edmonton, tulimuona akiwa ameingia studio kurecord, lakini ukachana hapo alivyoenda tu mara ya kwanza kabisa Canada, alivyotua tu kabla ya kuanza hata show ya kwanza kabisa Toronto, tulimuona akiwa na shoot music video pia. Kwa hiyo Konde bwana, tumemuona akiwa yuko very busy. Alivyofika tu ni kwamba kabla ya show alishoot music video, tukajua kabisa kwamba atakuwa ana shoot video ya You Better Go, lakini baada ya hapo akaanza kufanya show hizo back to back, lakini kabla ya kufanya show yake ya mwisho tukamwona akaingia studio kurecord, and then baada ya hapo tukamwona sasa akaingia akafanya show huko Edmonton. Show ilikwenda poa na habari tulikuletea jana, na siku ya leo tunamuona tena akiwa yuko location tena ana shoot video nyingine. Kwa hiyo hii hapa ni video ya pili kutoka kwake Harmonize Konde Boy akiwa yupo huko Canada bado, na amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kwa hapo kuna mtu anaitwa Conscience pamoja na J Keys JS, hao ni watu ambao tumeona katika video za Harmonize ambazo amezishare huko Instagram na ukurasa wake wa Snapchat, zinaonekana akiwa anafanya kazi hiyo ya kushuti music video. Kwa bwana, kuna Cadillac Escalade mzee, kuna ma Rolls Royce yako location, Mnyamwezi anashuti video ambayo inaonekana kabisa kwamba hii obviously itakuja kuwa ni moja kati ya video bora kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Anashuti huko Canada na director wa video hii ni mwanadada huyo. Kuna mwanadada amevaa suruali nyekundu, huyo ndo director wa video ambayo Konde anashuti huko Canada. E bwana, mambo si poa, jambo sio jepesi, mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na yeye mwenyewe pia Harmonize ameshare katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea behind the scene wakati anashoot hiyo video, na wadau mbalimbali hapa wamekuja wameweka comment zao. Mwijaku ameandika hala. Kwa mtu asema bwana Makonde mwenzetu unatuwakilisha vyema kabisa. Go go Konde Boy, wanaitwa Miss Reni, nadhani naye pia ni Makonde, anasema kwamba Harmonize anawawakilisha vizuri kabisa wa Makonde huko. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama unamkubali mjomba Mchumali like hapa, kwa sababu bwana kaka Harmonize, bwana tunataka nyimbo yetu bwana uifanyie video. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni shabiki wa Yanga, anasema kwamba bwana, mashabiki wa Yanga wanataka wimbo wao waufanyie video nyingine official. Umeona bwana, so hayo ni maoni tu ya wadau mbalimbali, lakini page kibao zimekuja kuripoti baada ya Harmonize kuonekana akiwa na shoot video huko Canada. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameshare picha na video akiwa yuko location na mkali wa mziki wa dancehall anayefahamika kwa jina la Konshens huko nchini Canada. Kwa hiyo bwana, kumbe huyu jamaa si tulikuwa tumfahamu, ngoja tumcheki chapu. Okay, huyu anaitwa Konshens na ni msanii of course wa raga huko, ni msanii wa raga dancehall bwana, na yeye ana follower wengi tu, ana follower 1,300,000. Anaonekana kwamba ni msanii ambaye ameisha, yani ana fan base kubwa sana. Sorry. Yeah, hiyo ni moja kati ya ngoma zake by the way. So kuna collab kumbe hii Harmonize ameipata huko, kwa hiyo ndo alikuwa anashoot hiyo video. Kwa hiyo it is what it is, ni kwamba Konde bwana, kuna collab anafanya na huyu msanii anaitwa Konshens kutoka huko Canada, ndo alikuwa akishuti hiyo video. Kwa hapa kuna vyombo vya habari hapa vimekuja kutupa hiyo habari kwamba Konde amepata collab na ngoma inakuja anytime soon, na walikuwa wakimalizia kushuti na hiyo walirudi Canada, walirudi Toronto kwa ajili ya kwenda kushuti hiyo video. Umeona bwana, kuna mtu amekuja hapa Bikubanga ameandika kwamba bwana, international song soon tunakuja Kuiachia, msije mkatuletea mazoea mkatujua na sisi sio wa Bongo Flava wenzenu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Abi Kubanga amekuja kusema hivyo kwamba yeye wao Konde Gang sio wasanii wa Bongo Flava wenzenu, kwa wenyewe wanatengeneza ngoma nyingine ya kimataifa huko na msanii wa dancehall kutoka Canada. Lakini ukiachana na hiyo, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana oya Harmonize, fanya utoe nyimbo, maana tangu umesafiri hakuna hit song iliyotoka. Tumemiss bwana magoma makali. Sitaki kuamini kwamba kwenye taifa hili wewe peke yako ndio Mtanzania unayeweza kutengeneza hit song, anakufuatia Ibra. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni shabiki wa Konde Gang bwana Kindakindaki, naona amekuja kuwafagilia hapa Konde Gang kudai kwamba tokea Harmonize alivyoenda Canada kwenda kufanya show huku Bongo hakuna hit song. Bwana mahiti yapo bwana, kuna goma linaitwa Lolufemi hapa Bongo linafanya poa kabisa. Lakini ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko location na shuti. Wadau wanazungumzaje kuhusiana na hii issue ambayo imeonekana huko? Kwa hiyo it means kwamba lakini at the end of the day tumeshafahamu kwamba ni collabo Harmonize anaifanya na msanii wa dancehall. Kwa hiyo wale wazee wa magoma ya dancehall basi wajue kabisa kwamba watamsikia Konde Boy katika rhythm za namna hiyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu ndo King of Melody hapa Bongo, tunaombeni mumuheshimu Tembo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana mbona kama jamaa ndo utawapa mashavu maana hawana maajabu. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Profile amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Konde kufanya kazi na hawa washikaji ni kama vile yeye ndo anawapa hawa jamaa airtime, anawapa mashavu kwa sababu hawana maajabu, hatuwafahamu. Ndio maana hata mwenyewe nilivyokuja kusikia kwamba Harmonize anafanya collab na msanii wa dancehall nikasema msanii gani? Kwa sababu mimi mwenyewe nilimuona sana huyu jamaa kwenye picha na video za Harmonize mara nyingi, lakini nilikuwa sijajua kama huyu ni msanii wa dancehall au msanii wa aina yoyote ile. Kwa hiyo it means kwamba Harmonize hapa bwana amelipwa. Kwa sababu ukiona msanii anafanya collab na msanii ambaye hajulikani, ujue kalipwa. Yaani hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwamba ukiona msanii anafanya kazi na msanii ambaye hajulikani ujue amelipwa. Lakini tungemwona Harmonize anafanya kazi labda na The Weeknd kutoka huko Canada, tungejua kabisa kwamba okay, hii bwana ina maana moja tu kwamba Konde amemlipa The Weeknd kwa sababu hiyo ngoma itamsaidia Harmonize kwenda kimataifa na sio Harmonize yeye kufanya kazi na wasanii ambao hawajulikani. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye Harmonize anafanya naye kazi kiukweli hajulikani. Mimi simfahamu, labda wewe kama mdau kama unamfahamu tuambie. Tofauti na ule Spice Diana tulikuwa tunamjua kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakali tu wa hip wa dancehall ambaye alikutana naye Marekani na wakatoa ngoma, ilikuwa ngoma kali sana, Miss Bantu. Umeona? Lakini huyu hapa bwana hatumjui. Kule Canada bwana, unajua Canada ni nyumbani kwa wasanii wengi tu wakali, wakina Tory Lanez, Drake kule ndo kwao, unaona? Yani Drake ni msanii kutoka Canada, ila Marekani ndo amekwenda kupata umaarufu. Kwa hiyo tungeona Harmonize anafanya kazi na Drake ingekuwa ni habari ya kimataifa kweli kweli, lakini anafanya kazi na msanii wa dancehall. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.